Wafugaji ambao wako katika kutoa hizi urban area huko rural ndani vijijini na pengine hawana fedha za kuwasukuma kuweza kufanya ufugaji wa kisasa, hawa kama sub investment huwa mna deal nao vipi ili kuweza kuleta matokeo kwao?
Yaani hakuna ufugaji ambao hauleti pesa.
Ndio.
Yaani hakuna hata mtu anifuga vikuku viwili vya kienyeji, ukimwelekeza cha kufanya ni pesa.
Ndio.
Eh?
Kwa hiyo kikubwa sisi tunapambana na elimu tu kwamba nini afanye na kile kile kidogo alichonacho. Unaweza kukuta kuna mama yuko kijijini ana kuku zake za kienyeji, asubuhi anazifungulia zinakwenda zinarudi. Ukiangalia ana kuku zaidi ya 10, 15. Lakini anaweza kwamba sina mboga, yani maisha ni magumu.
Yeah.
Lakini unaangalia ile pale ni pesa. Yaani akiweza kuifuga kwa hali ambayo kuitengenezea iende mfumo mzuri ni pesa.
Kwa mfumo mzuri.
Kwa sisi tunapambana na elimu. Yaani chochote kwenye ufugaji ni pesa. Hata ukiwa na kuku wawili ni pesa, kwa sababu wataendelea ukiwaweka vizuri, ukawaelekeza kwamba kuku wanapotaga fanya hivi, fanya hichi, wanaongezeka kwa haraka, tofauti na kwamba ukiwaachia tu waende, haya wakitaga sawa, mayai ukiyapata sawa, mtoto akaja akachukua akafanyaje.
Ndio.
Kwa hivyo lakini akiwa ameweka akili yake pale kwamba nina kuku hao wawili sawa, baada ya muda fulani wataanza kutaga, kila kuku mmoja labda atataga mayai 12 12. Acha wasitotoe yote, labda watotoe kila mtu mmoja mayai 10 na mayai 8 8, na tayari na kuku 15 ameshaongezeka.
Ndio.
Baada ya muda mfupi ana kuku 15. Lakini naweza kuwalinda vipi wasichukuliwe na mwewe, wasifanyaje? Naweza kuangalia vipi wasipate vile videri, wape nini waweze ni hivyo, yaani ni vitu kila kitu ni pesa kwenye ufugaji.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini ni jinsi gani tu anakwenda kufanya ufugaji wake.
Unawaambia nini hawa waandaaji ambao wameandaa hasa maonyesho haya, hawa ndugu zetu wa TRI Nations Livestock Expo? Unapeleka ujumbe gani kuwaambia kwa kile ambacho kinakwenda kufanyika muda sio mrefu sana?
Mimi kama nilivyosema, kwanza nawapongeza sana. Ni maonyesho ambayo yanalenga watu ambao walishakata tamaa. Wafugaji ni watu ambao walishakata tamaa, yaani kama wametelekezwa, lakini wanaiona thamani. Lakini pia ninachowashauri ni kwamba haya maonyesho yaendelee kuwepo, lakini kwa sababu ni sehemu ya wafugaji ambapo wanakuja kupata elimu, wanakuja kukutana na watu mbalimbali, wanakuja kukutana na fursa pia mbalimbali, kwa sababu wanapokutana na watu unakuwa unaongeza wigo, unaongeza kuna vitu unaviongeza ambavyo wewe mwenyewe hukuwepo.
Ndio. Sahihi kabisa. Ndio.
Kwa hiyo mimi natamani tu maonyesho haya yaendelee kuwepo, lakini pia yawafikie watu wengi zaidi, kama ikiwezekana hata yawe hata mara mbili mara tatu kwa mwaka.
Networking.
Yaani kwamba kama yatakuwa Chalinze nani kipindi hiki, basi wafikie watu wa Arusha pia.
Ndio.
Baada kwa sababu kuna mwingine yuko Arusha, ni ngumu sana kusafiri kuja Chalinze. Kwa hiyo natamani hata yatambae yaende sehemu mbalimbali kuweza kuwafikia, sababu wafugaji wako kila sehemu.
Kila sehemu.
The Bantu, The Bantu.